Kwenda mlimani
Akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko.
akaomba huko. Alfajiri nini?
Mapema.
Unapoamka alfajiri mapema, omba, wala usipunguziwe na mtu. Omba katika chumba cha faragha. Maombi nimesema yanawafungua mabinti. Maombi yanafungua watu hata walikuwa wenye bifu. Maombi yanamfanya mtu kama alikuwa na kiburi anashuka. Maombi yanamfanya mtu alikuwa mchoyo anaacha uchoyo. Maombi yanamfanya mtu kama alikuwa ni mwendawazimu unaondoka. Haleluya. Maombi yanamfanya mtu kama alikuwa na wivu wa kijinga unaondoka, maana kuna wivu wa Mungu na wivu wa kijinga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hivi leo kama Yesu angekuja asubuhi, kama Yesu angeshuka asubuhi akasema nimekuja kulichukua kanisa langu, ni wangapi wangesikia parapanda yake? Ni swala la kujiuliza wewe binafsi kwamba je, nilikuwa tayari kwa kwenda mbinguni? Nilikuwa tayari kwa kuondoka? Na ndiyo maana tunapokuwa katika mambo ya Mungu hatuwezi kufa, hatuwezi kuugua, wala hatuwezi kufilisika. Yesu yule yule anatulinda Bwana. Haleluya. Tunasimama katika maagizo yake. Yesu anasema hivi, miaka ya mwenye haki inaongezwa, miaka ya wasio haki inapunguzwa. Kama ni mwizi wa zaka, haleluya. Kama ni mwizi wa zaka, miaka yako inapunguzwa. Kama ni mwasherati, miaka yako inapunguzwa. Kama ni mlevi, miaka yako inapunguzwa. Kama ni msengenyaji, miaka yako inapunguzwa. Watu wote bila kujali wewe ni mchungaji, bila kujali ni askofu, bila kujali ni mzee wa kanisa, bila kujali ni shemasi au muumini, kama wewe huendi katika mpango wa Mungu, lazima miaka yako ipunguzwe. Hii sheria haimuhusu mchungaji peke yake. Hii sheria inamuhusu mtu yeyote aliyeokoka, aliyeokolewa na Bwana milele. Tumuite Mungu atusaidie, tumuite Mungu atuokoe, tumuite Mungu atubadilishe maisha yetu. Asifiwe Yesu. Sijawahi kuona mwenye haki akiachwa. Watakukataa watu, watakukataa ukoo, watakukataa ndugu, watakukataa wadogo zako, watakukataa wakubwa zako, lakini Yesu wa mbinguni, kama unatenda haki, hawezi kukukataa. Anakuhitaji Baba, anasema njoo kwangu ninyi wote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Tulishapumzishwa mizigo yetu. Linalofuata ni kuomba na kutafuta uso wake. Asifiwe Yesu Kristo. Tutembee na Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome kitabu kingine hiki hapa cha Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Alfajiri Yesu alikwenda kuomba. Wala tusihangaike kuweka vikapu, haleluya. Wala tusihangaike kuweka vikapu, tusihangaike. Yesu anajitegemea, hatuwezi kutumbuiza kazi ya Mungu sio ya kutumbuiza, kazi ya Mungu sio ya kutumbuiza, kazi ya Mungu. Mungu anajitegemea. Ni pesa ngapi? Hatuwezi kutumbuiza, hatuwezi kutumbuiza senti 5, senti 10 ili apate vitu. Mungu anajitegemea, aweze kufanya Bwana, aweze kufanya. Mungu hahitaji pesa yetu. Mungu anachotaka utoe pesa akubariki. Mungu hahitaji pesa yetu. Mungu ni tajiri wa matajiri.
Amen.
Hatuwezi kutumbuiza kwa ajili ya Mungu. Wana wa masikini wa kutosha. Hatuwezi kufanya kutumbuiza kwa ajili ya Mungu. Hatutafanya.
Amen.
Nataka nikwambie hesabu leo ni tarehe ngapi? Ifikapo mwezi wa 12 ndipo utakayemjua Mungu unayemtumikia ni Mungu aliye haki, ni Mungu mwenye nguvu, ambaye habadiliki Baba, ambaye hawezi kukaa kimya, hatanyamaza, hatapiga kelele Baba, hatanyamaza. Amesema Mungu, wakinyamaza watu wangu niliowaita kwa jina langu, nitainua mawe naye yatapiga kelele. Aweza kujenga mpagani kanisa, aweza kujenga mpagani kanisa, aweza kununua vyombo mpagani, aweza kujenga madhabahu mpagani. Yesu atainua mawe yatapiga kelele.
Amen.
Usijichoshe. Mungu sio kutumbuiza 500, 200. Mungu ni tajiri. Fedha na dhahabu ni mali yake. Tunavihitaji fedha na dhahabu ifanye kazi. Tuwasaidie, tuwaombee, tuwategemeze kwa Bwana. Mimi nitashangaa kama inafika Januari kanisa bado liko hapa hivi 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 hivi, tunaingia kama tunaingia chooni, mchanga, Kila saa watu wanamwagilia maji, wanafikiri ni bustani ya spinach. Hatuoni. Katika maombi haya Mungu atupe macho ya kiroho tuone. Yaani hapa ni kama tunamwagilia bustani ya saladi. Spinach. Maji yanajaa saa nyingine, watu wasema hivi. Asiwepo mtu mwenye kupungukiwa na imani katika mambo haya. Yesu ni yule yule, nakwambia. Yesu atatengeneza mambo yetu. Yesu akituona tumedhani kazi